Timu zote mbili zikiingia wakati huu katika ekaeka za kutafuta alama tatu muhimu kwa pande zote mbili, lakini pia zinatakiwa alama tatu kwa Mbeya City. Ruvu Shooting ambao ni wenyeji katika mchezo huu wakiwa na alama 10, kila timu ikihitaji alama hapa. Wakipata ushindi leo Mbeya City moja kwa moja wanakwenda kukaa juu ya Ruvu Shooting kwa alama 12 pamoja na Tanzania Prisons ambao wao kwa pamoja wana alama 13 kila mmoja. Wakati wa Ruvu Shooting kama watapata ushindi hapa, kwani watalingana alama pamoja nao, watakuwa na alama 13 13 katika mchezo huu. Hawa ni wenyeji Ruvu Shooting. Leo mabadiliko yako kwenye mchezaji mmoja tu, Tarek Abedi alianza mchezo uliopita, leo hata benchi hayupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Karibu sana Uhuru Stadium, hii ni NBC Premier League. Najiuliza, lakini wakati huo anasonga mbele kupunguza umbali wa lango la Ruvu Shooting. Nafasi sasa ya Mbeya City, 6-2 Sabilo ndani ya box. Sabilo mina cross ile, lakini imekwenda kucheza mpira ule, msonjo wote alipita Mbeya City. Sabilo ingiza mpira ndani ya box, anaipunch ile, Masalanga iko imara chini yake pia. Haya, Mbeya City wanamiminika sasa. Mwamuzi amepuliza kipenga. Rashidi Juma Mtabwigwa, huyo mchezaji wa kutegemewa pia ndani ya kikosi cha Ruvu Shooting, mchezaji mwenye CV kubwa pengine zaidi ya mchezaji mwingine yote ndani ya kikosi chao. Rashidi Juma Mtabigwa, nyota wa zamani wa Simba, piga mpira ule cha ndani, lakini ni off target. Imekuja katikati kwa 6-2 Sabilo. Sabilo piga hatua ndefu sana, lakini mwamuzi anawapa advantage. Awadhi Juma Salum amecheza na Tariki Seifu Kiakala. Inaingizwa cross ndani ya box kule, Hassan Nassor Maulid anawachambua Maulid! Imekaa kambani. Hassan Nassor Maulid anawaambia nini? Sielewi kitu, na anakwenda kupewa pongezi na 6-2 Sabilo, kisha anakwenda kudance, anawaambia tunawaona huko kwa ishara ya kidole. Hakika kila jambo ni wewe, akienda kupeana pongezi na kocha wake. Shughuli ilianzia hapa. Tarik Saifu Kiakala aliiseti kwa uwezo binafsi na maarifa mengi sana, akawachambua mabeki wote wawili waliomzonga, kisha akampa mtihani Hussein Masalanga. What a beautiful goal! Hii ni self brilliant. Hassan Nasoro Maulidi alipewa pasi nzuri kutoka kwa Tarek Kiakala na kumpa mtihani Hussein Masalanga ambaye alionyesha kujuta kwamba mpira ule umepita mikononi mwangu, kaenda kupiga densi fulani vya mbele mbele. Wanaondoka namna hiyo. Ni Nelson Richard Ruta, imefika kwa Tarek Seifu Kiakala, mpira umefika pia kwa Awadhi Juma Salum. Awadhi amekaa vema Hussein Masalanga wakati huu. Juma Salum alikunjua mguu wake, alijiamini kabisa na ilikuwa inaelekea katika lango lile la Ruvu Shooting, na mechi yake ya timu yake ya mwisho ni Mtibwa. Anaweka heda ile. Tabwigwa ameurudisha mpira kwenye umiliki wa Ruvu Shooting. Kasim Suleiman Hamisa anamwekea Rashid Juma Mtabwigwa ndani ya box. Mtabwigwa anatoa pasi ile, bado nafasi nyingine tena, anaiweka ile Chanongo, amekataa Lameck Kanyonga. 6-2 Sabilo anaiweka salama Mbeya City, alipambana kwelikweli. Huu ni mchezo wa pili mfululizo, wa tatu mfululizo kwake, amini wa pili mfululizo. Mechi iliyopita alianza na leo ameanza. Hapa ndipo ambapo ilitokea shida. Waliseti mpango Ruvu Shooting, lakini mpango ukapanguliwa na Lameck Kanyonga. Mikoba huyu hapa ni Mubiru Abdullah Shehe. Unainuliwa mpira ule, cheza vizuri sana ndani huko. Barkasim Suleiman amecheza mpira ule na imekuwa ni goal kick. Mchezaji wa zamani huyu African Sports na Kagera Sugar. Michael Aidan Pius ni Chanongo sasa anacheza na Michael Aidan Pius, nyunyuza cross ndani, cheza ile. Oh, amekataa Kanyonga na wanajiweka salama Mbeya City. Wanatafuta kitu Haruna Chanongo sasa. Haruna Chanongo megonga pale Shabani Msala. Liachia mkwaju ule ukamgusa Jumaa Ramadhani Shemvuni na ikawa ndo pona pona ya jaribio lingine ambalo walikuwa wanajaribu kulifanya Ruvu Shooting.
Ambapo alipata shida hapa Lamek Kanyonga. Hii ni save, mazingira ya save ambayo aliifanya. Cheza yeda hii hapa kaisevu, ilikuwa ni dangerous kwao. Samson Joseph Kwakwala alikuwa anaenda kuwasalimu Mbeya City, lakini wakakaa imara. Tarik Seifu Kiakala pambania mpira wa Awadhi Juma Salum, 6 Sabilo. Mwamuzi ashapuliza kipenga, ilikuwa ni offside. Dakika 45 za NBC Premier League zinakamilika zikiwa ni za faida kwa Mbeya City. Kenneth Kunambi, Awadhi Juma Salum amekataliwa kupenya pale, alikaa imara. Nani atasalimika hapa ama nani atapata faida? Naingizwa ndani ya box ile, inagongwa kule, inafika ni kwa Awadhi Juma Salum, ng'ang'aniza cross ile, lakini anaikamata mlinda lango Hussein Masalanga. Umiliki huko kwa Mbeya City, lakini anakwenda kuupoka mpira ule bado bila mafanikio. Tariki Seifu Kiakala amewekwa chini na kadi ya njano inatoka bila shaka. Inaonekana kijisachi, mwamuzi anakula kadi. Roland Msonjo ameingia kwenye kadi ya njano ya mwamuzi, bila shaka ndiye alimchukua Tariki Seifu Kiakala. Michael Aidan kwenda kumsukuma kwa nguvu Michael Aidan Pius, kamweka chini ya Awadhi Juma Salum. Inanyoshwa moja kwa moja ile kwa Kwala, poteza mpira ule. Umiliki huko sasa kwa George Sangija, ameweka kwenye njia kumtafuta Tariki Seifu Kiakala, anaunganisha cross ile na kubaki uwanjani. Tariki Seifu Kiakala cheza vyema sana, nyota wa zamani wa Biashara United. Mara inafanyika, ameingia Fulu Zulu Maganga. Oh, mpira sasa tone Haruna Chanongo atafanya nini? Haruna Chanongo weka ile kosa pale, Rashid Juma Mtabwigwa uliinuliwa mpira kwenye marejeo ya picha, hapakuwa na offside licha ya kuwa line 2 alikwisha inua kibendera. Ali Kombo penyezo ikafika ile, lakini umiliki unabaki kwa Mbeya City kwa sasa. Oh, anachukua kadi Hassan Nasoro Maulid, alimcheza mtu badala ya mpira, alienda kumchapa Shabani Msala, na imefika ni Awadhi Juma Salum, inatangulizwa tena mbele huku Tariki Seifu Kiakala ndani ya box, 6 Sabilo ameikamata Hussein Masalanga. Tariki Seifu Kiakala, kipenga cha maamuzi kinasikika, anaambia wekeni mpira hapo. Ni George Sangija amepewa jukumu ili, Sangija ameikata kuingiza ndani ya box, Kiakala bado amekomaa. Awadhi Juma Salum ameiweka kwenye njia kutane nayo Radius Salvatore Fulebe, ingiza cross ndani huku, imeingizwa cross ndani ya box huko, anaikataa Masalanga. Sangija anaipambanisha tena ndani ya box, anaikamata Masalanga. Bado Chanongo ameweka pembeni kwa Michael Aidan Pius, ingiza cross ndani huko, kamata Kanyonga ile. Na haya ni maufundi ambayo ameonyeshwa hapa. Awadhi Juma alifanya vitu, kaambia nenda huko, mwenzio amenigonga mimi na kuchanganya akili. Huyu ni Hassan Nasoro Maulid. Tabwigwa. Ni raha kumtazama Hassan Nasoro Maulid, kijana Kizanzibari yule. Wachezaji wawili Aidan Pius, Michael Aidan Pius anaingiza mpira ndani kule, anakataa sana Nasoro Maulid. Wako salama Mbeya City, anaiongeza mwendo Ibrahimu Ndunguli. Hussein Masalanga, kadi ya njano inakwenda kwa George Sangija, amepatikana kwenye makosa mbele ya mwamuzi wa mchezo, pewa kadi ya njano. Alikwenda kupambana na Samson Joseph Kwakwala, akapeleka mguu katika mpira wa uso, hata yeye mwenyewe alipatwa na mshituko alichokifanya. Sixtus Sabilo tanguliza mpira kwa Tariki Seifu Kiakala is onside. Tariki Seifu Kiakala toa cross juu kubila choyo, ni Sixtus Sabilo ameshindwa kuitumia nafasi. Mbeya City walishafanikiwa, lakini pigo la mwisho lilikuwa limefanywa na Sixtus Sabilo, makadirio yake hayakuwa mazuri. Mpira huko kwa Juma Ramadhani Shemvuni. Sixtus Sabilo, Sabilo anaingia ndani ya box. Sabilo, Tariki Kiakala kwa Sixtus Sabilo, poteza nafasi Mbeya City. Mungu awape nini? Hajataka kumpa mwanya hata kidogo Sixtus Sabilo, anafahamu ubora wake. Ndio mwamuzi naye yuko makini na jukumu lake la msingi. Ibrahimu Ndunguli, huyu ni Hassan Mohamud. Jiuliza vipi, mbona unakawiza muda tu? Enoki Nonga Baka, beki wakati wa Simba Sports Club, yupo juu pale akifuatilia kwa karibu nini wanakifanya Ruvu Shooting na Mtibwa Sugar. Amini Ruvu Shooting na Mbeya City. Wamecheza na Mtibwa jana. Tuma mpira mrefu juu kule, anakokota vizuri Awadh, amewekwa chini, inakuwa ni foul. Alikuwa akiondoka. Haya ni free kick hiyo, tazama, anyoshwa moja kwa moja na kamata Hussein Masalanga. Radio Salvatore Mfulebe. Mfulebe. Dakika 90 zimekamilika.